Yeah, bro, mambo vipi?
Yeah, sure bro.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Yeah, hapa kuko Bmamba TV naenda kupiga na wewe mastori kabisa kuzungumzia safari yako ya Canada. Unajisikiaje siku ya leo?
Yeah, kwanza mimi binafsi nahisi huzuni sana kwa sababu unajua sometimes kitu kingine taarifa ilivyokuja nilihisi kama ndoto.
Yeah.
Lakini ndo jinsi tumeiacha kambi, tunachomoka namna hii. Kikubwa tu ni kwamba nitamisi watu wengi. Kuna watu wengi ambao tulishirikiana nao, tulipendana, tuliishi kwa ushirikiano, lakini kwa jinsi nawaacha mimi mwenyewe nahisi huzuni sana na inaniumiza bro.
Ndio.
Yeah.
Yeah, lazima uone huzuni kabisa, na kuna watu wengine wanashindwa kujizuia, na wewe binafsi unaweza ukawaambia kitu gani, kwa sababu wanashindwa kujizuia kwa uwepo wako wewe. Waliishi na wewe kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni adimu sana, wanakuona kama vile ndoto imefikia na kwa wewe kwenda Canada. Unaweza ukawaambia kitu gani na kuwasihi kitu gani?
Kikubwa tu tupige moyo konde. Najua kwamba kutengana kweli ni udhaifu, lakini pamoja na kwamba naelekea huko, mambo yatakuwa vizuri.
Yes.
Tutazidi kushirikiana kwa ushauri, kwa kila kitu, na pia kama jinsi watu waliendelea kusupport Alexander TV kipindi ambacho Alexander alikuwepo, pia tuendelee kuisupport Alexander TV ingawa Alexander hafanyi kazi tena hapa kambini.
Yes.
Naenda Canada, najua kwamba nitaendelea kupambania Alexander TV na itafika mbali. Yeah.
Yes. Ebana ni full story na Alexander Ausa, nusu mtu nusu mashine, the pilot man, na huyu hapa ni the king Alex LK, na tunazidi kupiga mastori na Alexander. So ni kitu gani ambacho utakwenda kukimisi sana ukifika Canada?
Kitu cha kwanza nitamisi ushirikiano ambao tulikuwa nao hapa kambini.
Yes.
Yeah, kwa sababu watu tulikuwa tunaishi tukitambua kwamba fulani yuko pale, tutasaidiana moja mbili tatu, labda nikimcheki Alex nitapata moja mbili tatu.
Yes.
Kwa ni kitu ambacho mimi nitakimisi sana, na pia sitokuja kuisahau sanaa ya hapa nyumbani. Ni kitu ambacho ni mwangu na moyoni mwangu pia. Yeah.
Okay. Sawa, nadhani kwamba ni kitu ambacho kimeenda moyoni mwako na akilini mwako.
Yeah.
Nadhani kwamba kwenye interview ya jana tumeifuatilia kabisa na video clips tumeziona. Alexander Ausa akikatwa damu yake ina sanaa ndani yake, ina utangazaji ndani yake. Kufosi kipaji, kufanya chochote kile haijalishi. So ni kitu gani ambacho utakwenda kukimisi kwa mashabiki zako ama zile DM WhatsApp? So unachukulia kwamba watabaki na huzuni gani hasa zaidi sana?
Okay, kwanza mimi nafikiria kwamba watu watamisi yale matukio ya Alexander bro. Hicho ni clear kwa sababu Alexander ni mtu ambaye tulikuwa tukishirikiana kwa ukubwa zaidi kwa ajili ya kuboost sanaa.
Yes sir.
Kuna mambo mengi ya makonsekti, matukio, usimamizi wa masherehe.
Yes sir.
Kwa vitu vya namna hiyo, kwanza mimi binafsi nitavimisi na naamini pia watu ambao wanaifuatilia Alexander TV na mashabiki wote wa nyumbani watamisi matukio ya namna hiyo. Lakini kikubwa tu ni kwamba niwape moyo kwa sababu kuna watu ambao tayari tumewaacha ambao wanasemaga kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni nyoka.
Kwa watu ambao tuliishi nao wataendelea kupambania na nadhani watatembelea nyayo zile zile ambazo tulikuwa tunafanya nazo kazi.
Ndio, pia vile vile kuna maneno ambayo yanazungumziwa kwa watu ambao wasiokupenda na wanaokupenda kabisa. Wengine wanasema kwamba nusu mtu nusu mashine ni mtu ambaye yuko tofauti sana na ni mtu ambaye ni design nyingine tofauti kabisa. Atabiriki, aangaliki kabisa na aonekani kwa muonekano wake ambao uko halisi. Na wengine wanasema wewe ni mnafiki, wengine wanasema kwamba wewe ni mtu mbaya. Una lipi la kuambia wale watu ambao wanakuangushiaga madongo kama hayo?
Kikubwa tu ni kwamba hatuwezi tukataka tupendwe na watu wote.
Yes.
Kila mtu ana mtazamo wake kwa ajili ya mtu.
Okay.
Kuna mtu atakupenda, kuna mtu atakuchukia. Kwa hiyo usije ukatarajia kwamba kila mtu atakupenda. Kwa mtu anapokudondoshea mawe, anapokupiga mawe, kikubwa chukua mawe, yenga, jaribu kwanza kufanya nini? Utajaribu kwanza kutengeneza yale yale mawe ya kutengenezea mgazi wa kwenda juu. Kwa nadhani ni kwamba tusitarajie watu watupende watu wote. Kwa mtu anapokupiga mawe, shukuru kwanza kwa hayo, kwa sababu kupitia changamoto tunajifunza. Yeah.
Ya, nadhani kwamba kwenye sanaa ya kambini nadhani kwamba ulikuwa mojawapo wa mchango kwa sababu nilifuatilia video clips za status views kwenye wasanii mbalimbali walisema kwamba tumebaki na pengo kubwa Alexander kuondoka kwenda Canada. So wewe ulikuwa ni mchango mkubwa sana wa hapa kambini na baadhi ya idea na watu wengi uliwashauri kabisa. So unategemea kuongea kitu gani kwao wenyewe wasanii na watu wengine wa kawaida ambao walikuwa wanaitegemea Bmamba TV?
Mimi nachokiamini ni kwamba pengo lazima liwepo, ingawa kwa muda kadhaa litazibika, kwa sababu sio kwamba Alexander ndo alikuwa anajua kila kitu, hapana.
Yes. Okay.
Lakini kikubwa tu ni kwamba tukijaribu kushirikiana na wale ambao tumewaacha Lazima lile pengo litazibika na sanaa itazidi kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba ni kile ambacho nimekizungumza, ushirikiano unasababisha mambo yote kwenda vizuri. Kwa hiyo watu tukishirikiana tutafika mbali na hatutoona kuwa mimi siwezi nikajisifu kwamba no, pengo langu alizibiki, pengo langu ni hivi na hivi. No bro, kuna watu wengine ambao wanajifunza, wanaendelea kupambana, wanaendelea kwenda juu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tukishirikiana tunaweza. Yeah.
E bana, ni full ma story kabisa na Alexander TV na B Mamba TV. Tuko pamoja kabisa tukishirikiana kwa mwendo kasi wa kumsindikiza ndugu yetu mpenzi, nusu mtu nusu mashine, the pilot. So brother, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu kuhusiana na huzuni ambao umetanda sana kuiacha familia yako?
Kwanza nitaimisi familia yangu sana kwa sababu nimeondoka, ninaenda mwenyewe bro.
Okay.
Naenda kuishi maisha ambayo sijawahi kuyaishi, naenda kuishi sehemu ambayo sijawahi kufika, naenda kupokelewa na watu ambao siwajui hata kwa majina.
Ndio.
Kwao ni kitu ambacho lazima kiniguse. Kwao naamini kwamba nitaendelea kuimisi familia yangu, nitaendelea kumisi watu ambao tulishirikiana nao kwa namna moja au nyingine, na kikubwa tu kwamba tuombeane, kwa sababu safari sio kifo, na watu tutafika mbali endapo tukiendelea kuombeana na tutazidi kufanya mambo mengi. Naamini ni hicho bro.
Nadhani kwamba siku ambayo mlikuwa mnaisubiri sana mashabiki wa Alexander TV, B Mamba TV na kadhalika na mashabiki wa Alexander Ausa, nusu mtu nusu mashine, tarehe 4 imefika mwezi wa 8. Nadhani mmeona kitu ambacho kinajiri na suni tu atakuwepo kwenye Canada. Na kumbuka alisema kitu kimoja, yeye damu yake ni utangazaji na anaenda kule kwa business zake. Na pia vile vile Canada kumewaka moto, kumewaka moto kabisa. Alafu brother, kuna kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zako na wakusikie kwa neno la mwisho?
Tuendelee kuipenda Alexander TV, ni kitu ambacho na si mashabiki wote kwamba Alexander TV ni TV yetu, tuendelee kuisapoti kama jinsi tulivyokuwa tunashirikiana kuisapoti Alexander TV. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tuendelee kuisapoti, hakuna cha ziada zaidi ya hicho. Pia Alexander TV itazidi kuoperate kusaidia watu wenye mahitaji maalum kama jinsi nilivyozungumza. Kwa hiyo tutarajie mambo ya namna hiyo mara kwa mara yataendelea kujiri, na nadhani tunasapoti watu wengi endapo kuna shida, endapo kuna nini. Pia nusu mtu nimeondoka bro. Kwa hiyo endapo tulikuwa tunafanya mengi nikiwa hapa, basi kwa jinsi nimeondoka ni mengi zaidi yanakuja. Yeah.
Buga, nadhani kwamba wauni siku hizi wamekataa kufanya kabisa kazi na uwana, shobo nyingi sana zimetelekezwa. Tunakwenda kumaliza exclusive yetu tamu kabisa. Tulikuwa na nusu mtu nusu mashine, tulikuwa tunapiga naye story moja mbili tatu, na kwenda kumuaga kabisa. Funzo fulani kupitia Alexander TV, B Mamba TV, kuwa pamoja. Don't forget to subscribe, ku like na comment channel yetu.